Bana, leo hii tunaanza kwa bwana mdogo Ugur ambaye anaingia chumbani kwa akiwa na hasira, afu mbaya zaidi Asia alishuhudia tukio zima, akamuuliza Nergis, kulikoni, mbona mtoto amekuja na hasira? Dogo Janja akaanza kuuliza, tuambie mwanetu, una shida gani Ugur? Ugur ndipo aliposimama na kuambia ukweli wote kwamba nafahamu kila kitu, kwamba Kema ni baba yangu, niliwasikia wakati mnazungumza. Upande wa pili Gusam wakati anaongea na mama yake mkwe, mama yake na Mahiri, akimjaribu kumpa maelekezo kwamba nini wapike leo, lakini mama yake na Mahiri alikuwa anaonekana akili yake haipo pale, huku akijiuliza amlaumu nani, amlaumu mwanae Mahiri, amlaumu mwanae Kema, kwa sababu leo walikuwa katika mzozo mkali kiasi ya kwamba mama yake na Mahiri ikabidi agairi kupika na kumwachia majukumu ya kupika bidada Gusam. Huku Gusam akijiuliza, je, atakuwa amefahamu kweli Mahiri kwamba Asiye na bwana mkubwa Kema ni wapenzi wa muda mrefu? Upande wa pili sasa Dogo Janja anaiwashia moto familia yake na kuuliza, mama, kwa nini kuniambia muda wote? Dada, kwa nini mkuniambia? Namchukia sana Kema. Kema hawezi kuwa baba yangu. Kema na mtoto mwingine anamuita tena mwanangu. Yaani mimi hawezi kuwa baba. Bora niwe baba kama Mahiri. Nampenda Mahiri. Yaani pale pale dogo akaamua kuvunja undugu rasmi na bwana mkubwa Kema. Lakini mama yake Asiye pamoja na dada yake wakajaribu kumwambia hivi, hayo ni makosa ya zamani na ni mambo ya kiutuzima, tafadhali tafadhali Ugu, na kuomba ujaribu kukunjua nafsi. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kema yupo serious na swala la kutaka mbwai liwe mbwai. Yaani hapo amekuja kununua nyumba ambayo anatamani aishi yeye pamoja na watoto zake tu. Hapo akijaribu kuotea au kupata picha jinsi atakavyoenjoy maisha yake Hamit, Ugu na bidada Nergis ambaye atakuwa amechukua majukumu kama ya mama. Huku bwana mkubwa dalali ambaye amemwonyesha ile nyumba pia bosi Kema, nyumba imenyoka, nyumba ina kila kitu. Sasa wakati Kema anajaribu kufanya maongezi ya kutaka kuitia saini, kumbe bwana Fikrit alipata kumshuhudia kwa mbali. Fikrit hakutaka maneno mengi, akabaki tu, huyu jamaa amenunua au amepangisha, akaondoka zake. Upande wa pili sasa Nechmi bana kiherehere vibe kama lote anataka sasa afanyiwe sherehe ya utambulisho katika familia Demirhan. Bibi Nedit pamoja na Zaidi ambaye hivi sisi hizo taratibu hatuna na hayo sio mambo yetu, umetolewa. Baada pale kuchembwa sana na mama mkwe na bibi mkwe, akaamua sasa ajikatae, akamwambia jamani, tunaondoka, msituongelee. Akati wanaondoka Zaidi akamwambia mama mkwe, nilikwambia nimemaliza swala hili, lakini na swala pia Merali nalo nimemaliza nalo, nimeshampa onyo. Nilikwambia muda mrefu, lakini kama nibishia. Sasa upande wa pili Merali mwenyewe alifuatwa na bwana mkubwa Rachi kwamba baadaye watoke waende cinema wakaangalie movie, lakini sasa bidada Merali anajaribu kuambia hivi agairishe mambo yake yote aliyopanga ili waongozane na bwana mkubwa Rachi kwenda cinema, lakini bwana mkubwa Rachi anakataliwa na kwamba wewe sasa hivi ni mume wa mtu, sitaki mazoea na wewe. Bwana mkubwa asema hivi, mimi nipo tayari kwa lolote, nipo tayari kumpata talaka zaidi, lakini bidada anamwambia hivi, sitaki mazoea nawe. Upande wa pili nako Gusa amekuja kupata taarifa kwamba na bwana mkubwa Fikrit kwamba alimuona Kemal kule akinunua nyumba, lakini sasa Fikrit naye amepata taarifa na bidada Gusa kwamba hivi Kemal na Asiye ni wapenzi wa muda mrefu na wale watoto ni watoto bwana mkubwa Kemal. Kemal mwenyewe sasa upande wa pili kwenye gari alikuwa akimpigia simu mwanasheria akijaribu kwamba utaratibu wa kuweza kuachana mke wake, swala la talaka, ili aweze kubaki na haki ya mtoto wake, yani Hamit. Je, swala la talaka litafanikiwa?